Karibuni Buni Innovation Hub. Ni kituo cha ubunifu ambao tunawasaidia vijana wenye mawazo bora na bunifu Tanzania na sehemu nyingine sasa Tanzania. Kikubwa tunachokifanya Buni ni kuwasaidia vijana kuelewa namna gani ya kuanzisha biashara zao, namna gani ya kuweza kuwa wabunifu, kuwapa skills tofauti, ufahamu kuna upande wa teknolojia, na namna gani wanaweza kuanzisha na kuendesha biashara zao. Buni tuna programs nne au activity nne kuu, ambao mojawapo ni internship program. Kwa hiyo kwa internship program yenyewe tunachokifanya, tunachukua vijana kutoka vyuoni na ambao wameshamaliza vyuo, na kikubwa ni kuwapa ile knowledge au kuwapa ufahamu na namna gani wanaweza kuanzisha biashara zao wakiwa chuo, au kuchukua changamoto zilizo katika jamii na kuzifanya kama fursa ili waweze kuanzisha biashara na mwisho wa siku waweze kuwa na makampuni yao na kuweza kuajiri wanafunzi wa wenzao. Ni program ambayo ni ya wiki 8, na katika wiki 8 hizo wanafanya kazi katika timu na watu 5 mpaka 6. Tunakuwa na vyuo vingi Tanzania, watu wa UDOM, watu wa UDSM, na haina ulazima kwamba lazima uwe na ufahamu wa teknolojia, kwa sababu utakutana na watu ambao wanafahamu teknolojia, utafundishwa kuhusu teknolojia na utaitumia teknolojia, kwa sababu kila siku tunatumia teknolojia pia kutumia simu zetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapa options mbili ambazo kwa wale vijana ambao wataendelea kufanyia mawazo yao ubunifu na kuendelea katika biashara, basi sisi tunawachukua tunaingiza kwenye program nyingine ambayo inaitwa mentorship program. Mentorship program yetu ni miezi 3, na katika miezi hiyo mitatu tunaangalia zaidi kuna upande wa biashara, kwamba namna gani wazo lako bwana unalipeleka kwenye biashara, je, soko lako likoje, biashara ikoje, mambo ya sheria, mambo ya kifedha, una manage vipi pesa zako, na hatimaye mwisho wa siku uweze kuanzisha biashara. Mpaka mwisho wa miezi 3 tunategemea kwamba mtu atakuwa tayari ana ufahamu kuhusu biashara na anaweza kuanzisha biashara. Kwa hiyo tunawalink au tunawapeleka katika watu ambao pia tunashirikiana nao kama incubators au other supporters kama accelerators, kwa sababu kwa sisi tunachokitoa hapa, kila kitu tunachokitoa ni bure, kwamba sisi tunategemea wewe unayekuja hapa unakuja na lengo kuu la kufanya ndoto zako kuwa kweli kwenye upande wa biashara au kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo baada sisi tukishakupa proof of concept au kukuhakikishia kwamba hichi kitu kinafanyika na kinafanyika vipi kwa bure kabisa bila gharama yoyote, mwisho wa siku tunakupeleka sasa kwa watu ambao wanaweza kusupport kifedha au kwa support kwa namna nyingine in terms kwamba uweze kupata angalau uweze kupata kipato ambacho utaweza kusaidia wewe kuanzisha biashara yako. Vile vile tunashirikiana na serikali ambao pia na wenyewe wana fungu ambao wameliweka kwa upande wa kusupport vijana ambao ni wabunifu. Kwa hiyo COSTECH pia wana support kwa upande wa ubunifu. Kwa hiyo kwa wale pia ambao watakuwa na ubunifu wao au umefikia sehemu ambao wanatakiwa wawe supported in terms of financial au kifedha, serikali ipo, kuna fungu ambalo limeshawekwa. Kwa hiyo wanasubiri sasa ruzuku kwamba in terms kwamba ile gradual kila mwaka na kipindi husika ambacho zile fedha zinakuwa zinatolewa. Vile vile badala ya kukaa hapa Buni, huwa tunatoka nje, na tukitoka nje tunaenda kuvyuoni na sehemu nyingine tofauti ili kuweza kuongea na wanafunzi na walimu na hata watu ambao wanahusika kuna upande wa kusaidia vijana, kwa sababu ni wengi ambao hawafahamu kuhusu Buni, ni wengi ambao wangetamani Buni kuwa ni kitovu chao katika maendeleo au kuwapa fikra tofauti, ila hawajui. Kwa hiyo huwa tunatoka katika jumba hili au katika jengo hili na kwenda kuwapa ufahamu zaidi namna gani wanaweza wakawa watu wa beneficiaries wa Buni, au waweza kuwa watu ambao wanaweza kunufaika kupitia activities za Buni, na mwisho wa siku wao wanakuwa interested na tunawaweka katika nini, katika mfumo wetu wa management ya Buni, kwa sababu tuna vijana wa namna tofauti. Kuna vijana ambao wamemaliza vyuo, kuna vijana ambao hawajamaliza vyuo, kuna makampuni ambayo yanatafuta vijana kwa ajili ya kufanya kazi, kuna makampuni ambayo yanatafuta vijana kwa ajili ya kudevelop tools tofauti. Kwa hiyo ni ile linkage kwamba ushirikiano kati ya sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na namna gani vijana tunaweza tukawasaidia kwa kile uwezo walionao, na mwisho wa siku waweze kutengeneza biashara zao na kuweza kuziongoza.
Vile vile kwa Buni, kwa sababu tuna support startups na watu ambao ni makampuni madogo, tunawapa sehemu kama hii ambayo unaweza kufanyia kazi. Kama mnavyoona kuna vijana wachache ambao wanafanya kazi katika miradi yao au katika ubunifu wao kila siku hapa. Usione wachache bali ni wengi. Tuna zaidi ya vijana 5,000 ambao wamepita katika program zetu hapa Buni. Kwa hiyo hatuna muda mwafaka kwamba darasani kwamba asubuhi mpaka jioni matakuwa mwepo hapa. Hapana, tunakupa muda wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, muda gani ambao utakuwa free kulingana na kazi ambayo unajishughulisha nazo na muda gani ambao umeutenga kwa ajili ya biashara yako. Tunakaribisha, unaweza kutumia sehemu hii kama ofisi yako. Kwa ambao wanatumia ofisi kama unavyoona, kama ni vikao na watu ambao ni wageni au kama ni wafanyabiashara, pia tunawasupport na chumba maalum kwa ajili ya kufanyia kikao. Wao kazi yao ni kutuambia tu lini na saa ngapi na kikao, na sisi tunawabukia kituo chao. Pia tunafanya bootcamps pamoja na hackathon ambazo ni kikubwa ni kwa ajili ya kuwapa skills watu tofauti, either soft skills au hard skills, kwa sababu hizi skills zote zinahitajika kwa binadamu. Kwa hiyo kama ni soft skills, tutakuwa na bootcamp ambazo zinaweza ni siku 2 au siku 3. Kuna upande either wa digital marketing, kuna upande labda either wa financial issues. Kwa hiyo tunaangalia ni content ipi ambayo vijana wanahitaji zaidi, na hicho ndicho tunachowapa katika bootcamps zetu. Kuna upande wa hackathon pia tunaangalia ni changamoto zipi ambazo zipo katika jamii na zinahitaji kuwekewa jicho au kutiliwa mkazo ili kutatuliwa. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau tofauti ambazo changamoto zinawalenga wao, tunakaa chini, tunaweka changamoto kulingana, tuna address changamoto kulingana na areas ambazo wao wameziona, na mwisho wa siku tunawaita watu tofauti wenye uwezo tofauti, wenye ufahamu tofauti, tuweze kukaa katika vikundi vya watu watatu mpaka watano, na waweze kuja na matatuzo au tatuzo la ubunifu ndani ya muda mfupi, aidha masaa 24 au ndani ya siku 2. Na hiyo ndiyo Buni Innovation Hub. Karibuni sana. Kwa kuwajali watu ambao wanatumia Buni, hii ni sehemu ambayo pia mtu anaweza akachukua kinywaji chake, kama ni maji, kama ni soda au ni chakula chochote, na akala. Kama ukiangalia viti na meza ni za tofauti, na hapa ni sehemu ambayo huwa vitu vinatengwa, kama ni mtu ambaye anauza juisi, kama ni mtu ambaye anakuwa na takeaway, huku ndio sehemu ambayo anakuja kuuzia. Kwa sasa kumefungwa kwa muda kwa sababu mtu amemaliza mkataba wake. Hapa ni maji, mtu anapata maji. Huku ndiko ambapo tunasema kwamba bwana, training zetu zinapofanyika ni huku. Kwa sasa hakuna training yoyote, ila ni vijana wanafanya kazi kulingana na mahitaji yao kila siku. Ila hichi ni chumba ambacho bunifu nyingi na mawazo mengi bora ya kibunifu yanatokea hapa. Kama unavyoona, ukishaingia humu ndani unakuwa ni sehemu ambayo hamna disturbance yoyote, usumbufu na kitu chochote. Kwa hiyo hata kama ni mwalimu na mwanafunzi wanaweza wakainteract bila mtu mwingine kujua au kuelewa kitu ambacho kinafanyaje kinatokea huko. Kwa hiyo hawa ni vijana ambao wengi wao walikuwepo katika program ambayo imemalizika sio muda mrefu ya internship program, na wanafanya kazi katika mawazo yao bora, na tupo nao leo hapa kwa ajili ya kuangalia progress au ni namna gani wanaendelea na namna gani tunaweza tukawasaidia kwa namna moja au nyingine. Naam. Vile vile kama tulivyosema, kuna upande wa kuwasaidia, upande wa meeting room watu ambao ni startups au makampuni madogo madogo. Huku ndio sehemu ambako mtu anaweza akaenda na kukaa na mteja wake au kukaa na mtu ambaye ni stakeholder au mtu ambaye anaweza kumfadhili. Kama unavyoona imeandikwa meeting room, na watu pia ambao wanatumia nadhani watakuwa kwenye meeting na wasingependa disturbance yoyote. Kwa hii ni kifupi ramani ya Buni ilivyo. Kwa upande ambao wa mechatronics upo kule mbele, unaweza ukapause tu. Hii ni sehemu ya kupumzikia, kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa muda mrefu na ukahitaji dakika 5, dakika 10 kupumzika na kurefresh mind. Unaweza ukatumia sehemu hiyo, eneo hili bila shida yoyote kwa ruhusa yetu. Na hapa ndio event nyingi zinafanyika hapa, watu wanakuja pia kukodi kwa ajili ya kufanya event tofauti au workshop tofauti kulingana na idadi ya watu husika katika programu husika. Huku kunaitwa Fab Lab.
Kama imeandikwa ni restricted area for entry, kwa sio watoto wanaoruhusiwa kuingia huku. Sana sana ni wale tu ambao wanafahamiana na mambo ya mechatronics au hardware. Ukimwona hapa ni kijana mmoja ambaye pia naye ana idea kuna upande wa mechatronics na yupo pia anasubiri kuonana na sisi namna gani kuboresha wazo lake jidifu. Hizi ni 3D printer ambazo zilitengenezwa muda kidogo. Kwa hizi 3D printer zilitengenezewa hapa pamoja na drone ambayo haipo hapa. Zote zilitengenezewa hapa kwa Watanzania sisi wenyewe, na ikiwa ni kitu cha kwanza kwa Mtanzania kutengeneza mwenyewe kwa 3D printer pamoja na drones ambazo zote zimetengenezwa kwa malighafi au taka ambazo zimetupwa, kama kompyuta mbovu, kama simu na vile parts tofauti tofauti ambazo hazihitajiki tena zimetupwa, basi sisi tulizikusanya na kuweza kuzitengeneza kwa namna ya tofauti na kuja na vitu kama hivi. Naam. Nashukuru sana kwa kukaribia Buni, na huo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho endelevu wa namna gani Buni tunaweza tukasaidia vijana na tuna play part gani kuwasaidia vijana wa bunifu Tanzania kuna upande wa ujasiriamali na teknolojia. Karibu.